Of course, mziki wa mapiano ni moja kati ya mziki ambao unawafanya wasanii wengi watambulike duniani, lakini pia umewatoa wasanii wengi sana ikiwemo katika nchi ya Tanzania, Chino Wanaman, Chino Kid amepita au amepenetrate kupitia mziki huo. Sasa pia pale South Africa kuna wasanii wengi sana ambao wanaibuka kupitia mziki huu wa mapiano na wanafanya poa, lakini pia wanaenda trending na ngoma zao zinakuwa global hit, wakiwepo kina Chley Nkosi, wakiwepo kina Focalist, wamekuwa ni wasanii ambao wanafanya poa, kina maproducer pia wakina DJ Maphorisa, wakina Master KG wanafanya poa sana kupitia amapiano. So leo mimi nipo na Ima ambaye kutokea South Africa. Huyu jamaa bwana amefanya kwenye hit ya Ngishutheni. Hiyo ni hit ambayo global hit imesikika duniani kote na imetambaa kwa ukubwa wake, najua unaifahamu. So nipo naye huyu jamaa. Huyu jamaa kwanza sasa hivi amepata deals mbalimbali ikiwemo Tanzania hapa nchini, amekuja kwa ajili ya kufanya show. So inamaanisha hit ya Ngishutheni imemlipa, lakini pia alifanya mahojiano na moja kati ya waandishi hapa Tanzania, walivyomuuliza maana ya Ngishutheni, maana yake kwa Kiswahili ni nini, akasema nipige picha. So mimi nimekupa exclusive hiyo pia, maana ya ule wimbo ambao ni global hit ambao umefanya Master KG akiwemo Ima akiwemo na Guni Flavor ni nipige picha Ngishutheni, hicho kama ni Kizulu fulani hivi kutokea pale South Africa. Sasa huyu jamaa bwana kidogo amezua taharuki mitandaoni baada ya muonekano wake kuonekana kama yani design fulani kama ni tomboy, sio tomboy, yani inamaanisha kama muonekano fulani wa Chley Nkosi. Tunafahamu Chley jinsi alivyo, kwa haraka haraka ukimuona unaweza kusema mwanaume, lakini ukikaa sawa sasa akili ikikukaa sawa na unasema huyu ni mwanamke. So mshikaji naye ameingia kwenye taharuki hiyo. Kwa jinsi ambavyo wewe unamtazama sasa huyu jamaa Eyma, kwa jinsi ambavyo unamuona, je, huyu jamaa ni jinsia ya kiume ama jinsia ya kike? Of course, dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Samboy Presenter, ukipenda nita kidonge cha maumivu. So itakuwa good sana, tukutane kwenye comment section. Mimi namaliza hivyo.